Aliyoko shirikisho.
Namtia 4 au 3.
Robo finali shirikisho.
Namtia 4 au 3.
Lakini Issa, miaka miwili imepita sasa, dabi toka kukutana watani hayazidi magoli mawili, moja, tunaona mtani akiwafunga moja.
Nakwambia hajawahi kunifunga bila kuwa na makando makando. Mimi nampasua kwa halali kabisa. Na anajua mlango mmoja tunaingia vibani huku na huku safi. Yeye anapita nyuma, asipite nyuma. Anaacha gari anaacha Kigamboni akuja na nini hii ya feri. Pantoni.
Nani anakuja na pantoni?
Yanga, aibu.
Pale pale kwa
Mimi nimelia siku ile. Mimi nimelia siku ile.
Hiyo pantoni na
Wamepala pantoni hivi kuvuka maji. Mimi nimelia siku ile.
nini hiyo?
Mechi inaisha ile.
Walikuja na pantoni.
Pantoni afu nani daladala. So watu wale.
Pantoni wakalikodia daladala.
Papu pantoni, posta pale daladala, afu uwanjani.
Wachezaji wote wa Yanga.
Sasa hatuwaoni.
Au ndo ana hela?
Wachawi, washirikina wale. Sio mpira ule. Na ndio maana wakiwa huko juu wanapigwa. Kwa mara ya kwanza Yanga anaingia robo toka mimi sijazaliwa. Au sijazaliwa ndo anaingia robo.
Amesema ubingwa safari hii wanautangaza mikononi mwenu wenyewe mkiwepo.
Nakwambiaje? Yanga akinifunga mimi. Yanga akinifunga mimi, nitagawa kwa watu 1000, 10,000 10,000 Kariakoo.
Watu 1000.
1000. Shehe, nitagawa watu 1000, 10,000 10,000.
Issa, mimi nitakuwa
Shehe, kama mimi balozi wa haya, hiyo bili hela. Wao hujui kama haya balozi wa haya ni mimi na Yanga. Kaeni hapa, chukua hela hii na hii. Hela alipoanga ndo nimepewa mimi. Hela hiyo hiyo. Sasa bi ni hela. Kuna vikao vitu tufanyeje? Haya iende. Naambia hapa. Nitawasaidia Watanzania wote wa Yanga nikimpiga mimi Yanga bao 4 au 3. Hapa ni mazawadi tu. Mazawadi.
Lampard utafuliza
Heshima kakangu.
Kipindi hicho nafasi ya ubingwa unaitaka
Vibaya mno.
katika ligi.
Vibaya mno. Hakuna mwanaume ambaye anakata tamaa eti kuna ubingwa. Hakuna. Sio mwanaume huyo. Na ukiwa Simba, watu wanasema mchezo wa mpira muda wote unashinda, unafungwa, una draw. Lakini Yanga lazima afungwe.
Safari hii.
Lazima afungwe. Lazima afungwe. Aje kwa dua, asije kwa dua, lazima afungwe.
Wamesema wataekea nyuma pale watu wa kuwapima umri wa mabeki wa klabu ya Simba kina Joshua Onyango, Tisha Balala, wamesema wanataka kujua wana umri gani siku hiyo.
Tunazima wale waandishi wa mchongo wa spoti wote, tunazima watu wote wambea, tunazima umbea wote Dar es Salaam. Yanga anakula nyingi, mji utakuwa kimya. Afu anapewa heshima rais wetu wa Jamhuri na Tanzania, Mama Samia. Anaambiwa mama, hela uliotoa siku ile nyingi pale hujaingia hasara, toa hela nyingine.
Ile alochezea horo ya saba.
Na sisi kuvaa Tanzania visit hatujakosea. Ukubwa wa Simba bro. Sisi ndio wenye nchi. Sisi ndio wenye nchi. No doubt.
No doubt.
No doubt bro. Waseme wenyewe nani aanze nani asianze, waseme wenyewe Yanga.
Wanasema Azizi karudi, lakini kwa moto sana anawatamani Azizi Ki. Juzi katuma salamu pale Chamazi.
Azizi mchezaji wa kipindi kama homa ya kipindi. Azizi kama homa ya kipindi tu. Usikia huku wa moto huku baridi. Ndio Azizi. Sio mchezaji yule.
Hawatishi.
Chama hatari. Anachukua kipa, beki, lazimeni kabisa. Na washabiki wanachukua Chama baba. Chama. Chama. Wapi? Mechi yao mmeangalia? Alipiga pasa, anaangalia huku. Sio anaangalia huku, anaangalia huku.
Kwenye dabi
Yaani kuna dabi hiyo. Kuna dabi hiyo, gubia huyo. Kuna dabi hiyo. Anaangalia huku. Watu akutoa mkono. Akapiga fine. Eti akutoa mkono. Mbona kwa chawi? Oh, akutoa mkono. Na hii Chama usitoe mkono. Nisikize mimi, usitoe mkono. Kwa Kupeana mikono. Lazima.
Fair play.
Hamna afya ipi tu fair play. Ni aje? Swali. Mambo vipi?
Unaogopa nini?
Wale wale.
Issa,
Wale wachawi.
Issa, lakini tu tukiangazia kikosi cha mtano, ukiangalia namba ya kwanza ile first 11, yupi ambaye unahisi atawasumbua siku hiyo? Ama kama sio hofu bali mnahisi kama atawaletea shida kidogo?
Hamna mtu yote pale yoyote pale anasumbua. Labda kufua jezi Simba.
Labda nini?
Labda kufua jezi Simba. Simba. Sio mpira.
Yaani amwahofia.
Hamna mtu yote pale yoyote, hamna pale kwa pale Simba yote hamna.
Wana Mayele.
Kwa nani anafaa kwenda kuvua jezi?
Yoyote.
Wana Mayele.
Homa vipindi huyo. Homa vipindi huyo. Baleke ana bao 14. Mayele ana bao 4 mwaka huu 2023. Mwaka huu tunaongelea.
Ah, toka mwaka huu uanze. Sio msimu.
Wanaume huo. Mwaka huu. Na Baleke anakuja mwishoni mwishoni.
Hii
Mechi chache sana, bao 14.
nataka kutuaminisha nini?
Wewe ambao hujui mpira, sio hujui mpira. Lakini mimi najua mpira hapa tayari. Huyu Mayele kumbe alikuwa nguvu za giza, mambo ya babu. Karumanzira. Tufunge leo.
Msimu uliopita 16, msimu tayari ana 16.
Sawa Issa.
Wengine aloshiriki nao wameachwa nyuma.
Majeruhi. Watu wote majeruhi. Yeye hajaumwa. Yeye hajae kuumwa. Mungu amjalie hajae kuumwa. Hajui mpira. Hajui mpira. Player yote anajua mpira lazima ataumia yeye. Sio lakini watu wanagonga. Hajui mpira, hajui mpira, hajui mpira.
Kwa hiyo Issa, unagongelea misumari pale unaposema Mayele ana mpira kubahatisha.
Hajui mpira. Hajui mpira. Hajui mpira. Hajui mpira. Sisi tunakwenda kuwafundisha namna gani Simba inacheza klabu bingwa. Ni namna gani Simba inakutana na watu wakubwa wakubwa. Ikipangwa wenyewe unashtuka. Simba na nani? Simba na nani? Lakini wenyewe ndio yao. Kwamba ni adani failures. Shirikisho. Mimi ningekuwa kule. Tayari sasa mtu 8 10 7. Timu zote mbovu kule, zote mbovu.
Issa,
Mazembe wazembe, ushaoza.
umesema hamna mtu ambaye anawatia hofu katika kikosi cha Simba.
Hakuna hata mmoja.
Pengine labda msimu unaenda kuisha sasa. Tukimaliza dabi tunaenda kuianza tena msimu. Yupi ambaye labda amani mumvute, maana kama vile mnaweza mkampandia bei mkamleta akikaa pale Simba ataongeza nguvu zaidi kumtoa Yanga.
Wapi? Hakuna. Hakuna.
Hamna tena anayefaa kuchukua na
Hata mmoja hakuna, hakuna hata mmoja. Hamna hata mmoja.
Yaani hamna mchezaji anacheza.